Inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuibuka hapa ni kuhusiana na Dr. Cheni kuonekana bwana. By the way, hii ni taarifa ambayo ilikuwepo, lakini naona leo ameweza kulitolea ufafanuzi mwenyewe Dr. Cheni kuhusiana na hizo tuhuma. Dr. Cheni bwana ndo alikuwa MC kwenye harusi ya NANDY pamoja na Billnass. Yaani baada ya kutoka kanisani walipoenda pale Mlimani City, Dr. Cheni ndo alikuwa MC. Unaona bwana. Sasa moja kati ya kitu ambacho kilikuja kuibuka ni kwamba Dr. Cheni ilionekana pale ile sherehe ya pale amejaribu. Amejaribu imemzidi ukubwa. Kwa sababu inavyoonekana jamaa aliboronga. Unaona bwana. Sasa baada ya kusemekana hivyo bwana, kuna taarifa hapa, wacha niwasomee hapa. Huyu hapa anasema kwamba kulikoni jamani, mbona Dr. Cheni ni MC mzuri tu, tena ni mzuri sana na anazingatia muda mno. Nimeshaenda kwenye sherehe zake tofauti tofauti anazozifanya. Anasema kwamba karibia 6 sijawahi ona baya lake. Anasema mimi naona mastaa wenyewe ndo wameharibu shughuli ya mwenzao. Anasema maana kila mtu alikuwa anataka kuongea yeye. Yaani MC anashikwashikwa bila mpangilio. Na shida na kwamba na shida walikuwepo kina Baba Levo, walikuwepo kina Tivu wake, mara shangazi anasema kutoka Ulaya. Kuna muda Limwijaku linang'ang'ania maiki karibia saa zima linaongea lenyewe. Anasema Clouds nao pia walifanya kama tamasha. Yaani taflani taflani kweli. Anasema nahisi chakula walikula mpaka walikula saa 7 za usiku. Anasema sasa Cheni ameharibu nini jamani? Kwa sababu tuhuma nyingi zilikuwa ni kwamba Dr. Cheni kaharibu ile shughuli. Unaona bwana. So huyu anasema Cheni kaharibu nini jamani? Wakati wenye shughuli wenyewe walikuwa na mambo mengi kweli kweli. Tena mambo mengi kweli kweli. Tena ukiwauliza ma MC wengi watakwambia hakuna shughuli ngumu. Hakuna shughuli ngumu kufanya UMC kama shughuli za mastaa. Yaani wanajua kuchefua balaa. Yaani kila mtu anajifanya ni mjuaji hatari. Kila mtu anajifanya ni mjuaji hatari. Kwa sasa hayo ni maoni ya shabiki mmoja ambaye alikuja na kumtetea Dr. Cheni baada ya lawama kuwa zimetokeza nyingi sana kwamba Dr. Cheni bwana karibu shughuli, alikuwa wapi kina NANDY alikuwa wapi kumweka Garabii? Kwa sababu Garabii ndo mwenyewe ndo waga wanamkubali sana kwenye shughuli za UMC katika event hizi classic classic, unajua zile. Kwa hiyo watu wakasema Garabii alikuwa na shughuli, alikuwa na oda, ndio maana wakamweka Dr. Cheni kwa sababu kwenye ile nadhani ilikuwa ni send off, sijui send off, sijui kitchen party, nadhani ilikuwa ni send off. Tuliweza kuona Garabii ndo alikuwa MC pale na kiukweli shughuli ilipendeza na nini, so wakataka pia hata kwenye vitu vya party zile zingine au event zile zingine ambazo zinaendelea kwenye harusi basi awepo Garabii, lakini Garabii akawa tayari na order zingine, kwa ndio maana Dr. Cheni ikabidi wamweke. Sasa ndio hivyo, tuhuma zikaja, Dr. Cheni karibu. Huyu akaja akasema kwamba huyu kaka yuko vizuri, tuache unafiki na anazingatia muda. Alikuwa ni MC kwenye harusi ya mtoto wa shangazi yangu, yani mpaka raha, hana mambo mengi. Mwingine akaja akasema hivi, kumbe MC alikuwa ni Cheni, mimi nilijua ni Baba Levo na Mwijaku. Yaani kwa jinsi ambavyo wale watu walikuwa wanazungumza, wale watu walivyokuwa vihelehele. So huyu hapa anasema kumbe Dr. Cheni ndo alikuwa MC, mimi nilidhani MC ni Baba Levo na Mwijaku na tivu wake. I say. Kwa maana yake tumejaribu kuona ujumbe wa huyo shabiki anasema siku zote shughuli hizi za mastaga zina changamoto kubwa sana, kwa sababu kila mtu anayekuja anajifanya yeye mjuaji, anajifanya shughuli ile ni yake, anajifanya wale watu ambao wana ile shughuli, yani wahusika wa ile shughuli yeye anawafahamu ndani nje. Kwa unakuta akisimama pale kuongea, anaongea na nini, vitu vyenyewe anavyoviongea vieleweki.
Yani ili mradi tu kuchefua hali ya hewa. So anasema siku zote shughuli za mastaga ni changamoto kubwa sana kwa ma MC, kwa sababu unakuta ma MC wenyewe wanaenda na muda, lakini kuna mtu mwingine anakuja anajifanya kuwafahamu sana wale watu wahusika wa pale, anaongea zaidi ya masaa mawili ameng'ang'ania tu mic, unaona? Kwa changamoto kweli kweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kabisa, anasema kwamba Dr. Cheni ni MC mzuri sana kwa sababu kwamba kashachukua mkwanja, hayo mengine mtajua nyie huko woi. Anasema MC kaupiga mwingi sana, mimi mbona nilimkubali tu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba watu wakae kwa kutulia. Anasema hiyo ni harusi ya mastaa na ya Kikristo, ina maana hawa mastaa hawafungagi harusi tena maishani mwao. Anasema watu wakae kwa kutulia. Anasema hiyo ni harusi ya mastaa na ya Wakristo. Anasema ina maana hawa mastaa hawatafunga harusi tena maishani mwao. Hata MC mwenyewe alisema kila aliyeingia alipokelewa na supu nzito, watu hawakuwa na njaa, walienda kwenye harusi kuenjoy na wameenjoy kweli kweli. Hilo ndilo la msingi. Okay, naona bwana kwamba harusi ilikuwa ni ya mastaa, then ilikuwa ni ya Wakristo, na Wakristo wakishafunga ndoa oga ni moja tu maishani mwao mote. Kwa maana yake hapo kufunga tena ndoa labda waachane na huyo mwanamke, lakini ndoa gani moja tu basi, aongeze mke wa pili wala mke wa tatu. Kwa hiyo huyu hapa anachokimaanisha ni kwamba watu cha msingi walichokijali ni kwenda kuenjoy na watu walienjoy. Na maana huyu hapa anasema ilikuwa kwamba mtu kiingia unapokelewa pale na supu nzito. Unaona bwana, unapiga supu then ndio unaenda kuangalia mambo mengine. Unapiga supu, unaenda kuangalia mambo, piga supu hivyo yani. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.